TV kituo kilicho bora, Star TV blessed your
Our dear friends and people are watching us live from Star TV, wherever you are watching us from.
Ndugu zetu wapendwa na marafiki wote mnaotufuatilia mahali popote ambapo mnatutazama kupitia Star TV,
We are very grateful to be with you this evening of this time.
Tuna shukrani nyingi kuwa nanyi.
Before we proceed with our program,
Kabla tujaendelea na programu yetu,
we'd like to pray and then we proceed with our program.
tungependa tuombe ili tuweze kuendelea na ratiba zetu.
Glorious Father, the King of Kings and the Lord of Lords,
Baba Mtakatifu, Bwana mabwana na Mfalme wa wafalme,
the Father of our Lord Jesus Christ,
Baba Bwana wetu Yesu Kristo,
we want to thank you once again for the opportunity you've given us.
tunakushukuru kwa ajili ya fursa uliyotupatia.
We thank you, Lord, for people are watching us all over the world,
Tunakushukuru kwa ajili ya watu wanaotutazama kutoka ulimwenguni kote,
right from Star TV throughout Tanzania.
Kupitia Star TV hapa Tanzania.
We ask that you bless this time we're going to be with your people.
Tunaomba ubariki muda huu ambao tunakwenda kuwa na watu wako,
And whatever we're going to share this time,
na chochote tunachokwenda kukizungumza muda huu
we bless your people and we bring glory to your name.
kiwabariki watu wako na kilete utukufu kwa jina lako.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu tumeomba.
Amen.
Amen.
Our dear friends who are watching us again,
Wapendwa rafiki zetu mnaotutazama sasa hivi tena,
we are grateful to be here this time, be with you.
Tuna shukrani nyingi kuwa pamoja nanyi muda kama huu.
My name is Obed Ndiamuba.
Naitwa Obedi Ndiamuba,
I am a pastor and I work with the ministry called A Light to the Nations.
mimi ni mchungaji, natumika na huduma inaitwa A Light to the Nations,
I work as the director for the Crusades of the Light to the Nations.
na mimi natumika kama mkurugenzi wa mkutano nikiwa na hii huduma ya A Light to the Nations.
And I came with my brother here who work together in this ministry.
Amekuja na mimi ambaye tunatenda kazi pamoja kwenye huduma hii.
Would you please tell people your name?
Ninaitwa Jackson Kagosha na mimi natumika na hii huduma ya A Light to the Nations. Asanteni.
We are grateful to be here with you this time.
Tuna shukrani nyingi kuwa pamoja nanyi kwenye muda huu,
And the reason why we are here is that we are bringing to you the good news.
na sababu kwa nini tuko hapa ni kwa sababu tumewaletea habari njema.
The ministry of A Light to the Nations,
Huduma ya A Light to the Nation, yani nuru kwa mataifa,
this is an international ministry.
ni huduma ya kimataifa,
And we are led by a wonderful man of God, renowned evangelist, Dr. Dana Morey,
na tunaongozwa na mtumishi wa Mungu mpakwa mafuta wa Bwana, mwinjilisti anayefahamika kwa jina la Dana Morey,
together with his wife, Carmen Morey,
pamoja na mke wake Carmen Morey,
who are based in the United States of America.
ambao wao kwa makao yao wapo Marekani.
The good news is that we are right now in Shinyanga.
Habari njema ni kuwa sasa tupo hapa Shinyanga.
The Lord has been using his servant throughout the nations of the world.
Mungu amekuwa anamtumia mtumishi wake ulimwenguni kote,
And we are grateful as this year was beginning,
na tuna baraka nyingi kwa sababu mwaka huu wakati tunaanza,
as we were praying for God's direction, he sent us here back in Tanzania
wakati tunamwomba Mungu uelekeo, alitutuma turudi hapa Tanzania
and in Shinyanga region.
na akatutuma turudi kwenye mkoa wa Shinyanga.
And we are here to bring you the good news of the Miracle Gospel Celebration,
Na tuko hapa kuwaletea habari njema za sherehe ya Injili ya miujiza
which is going to be taking place right here in Shinyanga City and in Shinyanga region as well.
ambayo inakwenda kutokea kwenye huu mji wetu pendwa wa Shinyanga kimkoa na Shinyanga pia manispaa.
Before I talk about what's going to be taking place in Shinyanga,
Kabla sijazungumzia nini kinachokwenda kutokea hapa Shinyanga,
allow me to use this opportunity to extend my sincere vote of thanks to the leadership of CPCT Church right here in Shinyanga.
niruhusuni ni washukuru sana uongozi wa CPCT manispaa ya Shinyanga,
The regional chairperson, CPCT,
mwenyekiti wa mkoa wa CPCT Shinyanga,
the district CPCT chairperson and your committees,
mwenyekiti wa kamati ya CPCT wilaya pamoja na kamati yako,
together with all the entire body of Christ right here in Shinyanga that welcomed us and gave us an invitation.
Pamoja na mwili wote wa Kristo ambao walitukaribisha kuja hapa Shinyanga.
And gave us a hand of fellowship as far as this mission is concerned.
Wakatupa na mkono wa ushirika ili huu misheni uweze kuendelea.
Thank you so much, pastors and bishops and leaders of CPCT churches here in Shinyanga.
Asanteni sana maaskofu, wachungaji na viongozi mbalimbali wa kanisa hapa Shinyanga.
And I would like to appreciate as well the government of Tanzania as well,
Lakini pia tungependa kuishukuru serikali ya Tanzania
under the leadership of Her Excellency Mama
chini ya rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan
and the regional commissioner and the district commissioner and the police that gave us the permission to be in this region of Shinyanga.
na mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya pamoja na uongozi wote wa serikali na wenye mamlaka ambao walitupa vibali vya kuwepo hapa.
We are very grateful.
Tuna shukurani nyingi sana
Thank God for you.
na tunamshukuru Mungu kwa ajili yenu.
If it was not of your great leadership,
Kama usingekuwa ni uongozi wenu madhubuti,
wouldn't have been permitted to come and share the gospel in this land.
tusingeweza kuruhusiwa kuja na kuendelea kuhubiri injili kwenye hii ardhi.
And may the Lord continue to bless this nation.
Na Mungu aendelee kulibariki taifa hili la Tanzania.
Now, coming back to our great mission here in Shinyanga,
Nikirejea kwenye umisheni wetu tulionao hapa Shinyanga,
A Light to the Nations, together with the CPCT leadership of Shinyanga,
A Light to the Nation pamoja na uongozi wa makanisa ya CPCT hapa Shinyanga
is bringing to you the good news of the miracle gospel celebration,
inawaletea habari njema za injili ya miujiza
which is going to be taking place right from 12th to 15th of March, 2026.
ambayo itaanza kutokea kuanzia tarehe 12 mpaka tarehe 15 ya mwezi wa 3.
Right now, as we talk, we're just left with only 1 month and few weeks to go.
Hivi tunavyozungumza tumebakiwa na mwezi mmoja na wiki mbili zilizosalia.
And we are grateful that the Lord is going to be doing great things right in Shinyanga town.
Na tunamshukuru Mungu kwamba Mungu anakwenda kuwa anafanya mambo makubwa hapa kwenye mji wetu wa Shinyanga.
We are bringing to you the Miracle Gospel Celebration
Tunawaletea sherehe ya injili ya miujiza
with the man of God, Dr. Dana Morey from America,
pamoja na mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Dana Morey kutokea Marekani,
whom the Lord has been using for many years throughout the globe.
ambaye Mungu amekuwa akimtumia kwa miaka mingi kwenye ulimwengu wote.
And through his ministry, we have seen the Lord changing lives and touching lives, and people's lives have been transformed.
Na kupitia huduma yake tumeona Mungu akigusa maisha ya watu na kubadilisha na kugeuza kabisa maisha ya watu.
We have seen people turning from darkness to light.
Tumeona watu wakigeuka kutoka gizani wakigeukia nuru.
We have seen people turning from death to life.
Tumeona watu wakitoka kifoni wakielekea uzimani.
We have seen people turning from sinfulness to righteousness of God.
Tumeona watu wakitoka kwenye njia ya uovu na uangamivu wakirejea kwenye njia ya haki.
And we have seen the Lord healing people, performing incredible miracles, signs and wonders through his ministry.
Na tumemwona Mungu akitenda mambo makuu, ishara, miujiza na maajabu kupitia mtumishi wake.
We have seen the lame walking out of the wheelchairs.
Tumeona viwete wakisimama na kutembea wakiacha viti vyao vya magari.
We have seen the deaf ears opening.
Tumeona viziwi wakisikia.
We've seen the blind eyes opening.
Tumeona vipofu wakiona.
We have seen the bound people being delivered by the power of God through the name of Jesus Christ.
Tumeona watu waliokuwa wamefungwa na nguvu za giza wakifunguliwa kupitia jina la Yesu Kristo.
We have seen tumors disappearing, cancer and pressure and diabetes getting healed.
Tumeona watu waliokuwa na uvimbe mbali zikitoweka, watu wenye kansa, wenye magonjwa mbalimbali.
And those that have been bound by the demonic oppression and powers, witchcraft, have been set free by the anointing of the Holy Spirit.
Na wale ambao walikuwa wamefungwa na nguvu za giza, waliokuwa wamefungwa na uchawi, wanafunguliwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu na upako wa Roho Mtakatifu.
We've seen the mad people being set free.
Tumeona watu waliokuwa vichaa wakifunguliwa na kuwekwa huru.
And every place that we've been, freedom has come into those places.
Na kila mahali ambapo tumekuwapo tumeona uhuru ukirejea kwenye eneo hilo.
And we believe that from 12th up to 15th of March, the Lord is going to be touching lives and blessing people's lives and healing people's lives and setting free those who are tormented by the powers of darkness.
Na tunamwamini Mungu kwamba kuanzia tarehe 12 mpaka 15 Mungu atakuwa anabariki watu, anafungua watu, atakuwa anabadilisha uzima wa watu wale ambao watakuja kwenye mkutano.
And we have come to let you know of this great news of God's visitation in this land.
Tumekuja tuwafahamishe kwa habari ya mtembeo, kwa kutembelewa utembezi wa nguvu za Mungu mkuu ambao unatembea kwenye hii ardhi.
And I would like to let you know of all these activities that are going to be taking place within that week.
Na ningependa niwafahamishe vitu vyote ambavyo vitakuwa vinatokea kwenye hiyo wiki ya mkutano.
Number one, I've said Evangelist Dana Morey will be preaching the word of God.
Cha kwanza nimesema Mwinjilisti Dana Morey atakuwa anahubiri Injili.
Our crusade will be starting from 2 p.m. to 6 p.m. at Sabasaba Ground, right in the middle of Shinyanga town.
Mkutano wetu utakuwa unaanza kuanzia majira saa 8 mchana mpaka saa 12 jioni hapa kwenye viwanja vya Sabasaba katikati kabisa ya mji wa Shinyanga.
Where the man of God will be preaching the word of God and praying for you.
Mtumishi wa Mungu atakuwa anahubiri neno la Mungu, lakini pia atakuwa anawaombea.
And lives are going to be changed.
Na maisha yanakwenda kubadilishwa.
And every evening, we'll have wonderful singers who are going to be blessing us through wonderful music.
Na kila jioni pia Tutakuwa na waimbaji wengi ambao watakuwa wanatubariki kupitia huduma zao za uimbaji.
We are blessed to be with Upendo Nkoni, who is going to be with us on that crusade.
Tumebarikiwa kuwa na mwimbaji Upendo Nkone ambaye atakuwa pamoja na sisi.
And we will have another wonderful singer, Gloria Pepere from Uganda.
Tutakuwa na mwimbaji mwingine mzuri kutoka Uganda anaitwa Gloria Pepele.
We'll have different choirs right from Shinyanga town in different churches.
Tutakuwa na kwaya mbalimbali za hapa Shinyanga kutoka kwenye makanisa mbalimbali.
And God is going to bless your life those evenings.
Na Mungu atabariki maisha yako kwenye jioni hizo.
It's going to be the 4 days power-packed blessed evenings.
Itakuwa ni jioni za siku 4 ambazo zitakuwa zina baraka zilizobebwa kwenye hizo jioni 4.
And this ministry of A Light to the Nations
Na hii huduma ya Light to the Nation
does not only preach the gospel, but also they touch lives physically.
hatuhubiri tu injili, lakini pia tunagusa maisha kimwili.
We bless people. We believe in the full gospel
Tunawabariki watu. Tunaamini kwenye injili iliyokamilika
that touches the spirit, the soul, and the body.
inayogusa mwili, nafsi na roho.
And throughout these 4 days of our crusade,
Na kupitia hizi siku 4 za mkutano wetu,
the man of God has bought great gifts to bless the community,
mtumishi wa Mungu amenunua zawadi nzuri za kubariki jamii, kusaidia wahitaji.
to care for the needy. And through every evening, we are going to be giving out different gifts to people,
Na kupitia kila jioni tutakuwa tunawapatia watu zawadi mbalimbali ili kukutana na uhitaji wao kwa kadri ya Mungu atakavyotuwezesha na kutuongoza.
meeting their needs as the Lord will lead us. We have bought motorcycles.
Tumewanunulia pikipiki,
We are buying cows
tunanunua ng'ombe
that we're going to be giving out to people.
ambazo tutawapatia watu bure kabisa.
We'll be giving out bicycles.
Tutakuwa tunagawa baiskeli.
We'll be giving out smartphones and screens
Tutakuwa tunatoa simu kubwa pamoja na TV na jokofu
and fridges to meet the needs of people in the community.
ili tuweze kukutana na mahitaji ya watu kwenye jamii.
Some people may not need the miracles of healing. They are not sick.
Watu wengine hawahitaji muujiza wa uponyaji kwa sababu wao sio wagonjwa.
But they need a miracle of a motorcycle to go and put it and use it for the boda boda business.
Lakini wanahitaji muujiza wa pikipiki ili aende akaanze kuitumia kwa ajili ya usafirishaji, muingizie kipato pia.
And we'll be meeting their needs through mercy ministry.
Tutakuwa tunakutana na mahitaji yao kupitia huduma ya matendo ya huruma.
I believe that the Lord is going to meet your need.
Naamini kwamba Mungu atakutana na uhitaji wako.
And we will also have 2 days of Bold Faith Conference for all believers and unbelievers,
Katikati ya hizo siku 4 tutakuwa na siku 2 ambazo tumeandaa kongamano la imani ya ujasiri,
where Evangelist Dana Morey is going to be teaching us the Word of God.
mahali ambapo Mwinjilisti Dana Morey atakuwa anatufundisha neno la Mungu
So from 13th of March to 14th,
kuanzia tarehe 13 ya mwezi wa 4 ya watatu,
from 6 a.m. in the morning to 11 a.m. in the morning,
tarehe 13 na 14 ambayo itakuwa ni Ijumaa na Jumamosi kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 asubuhi.
we will have the teachings for all believers.
Tutakuwa na mafundisho kwa ajili ya waamini wote.
It's going to be the conference for all believers from all our churches.
Itakuwa ni kongamano kwa ajili ya waamini wote kutoka makanisa yote.
And this wonderful man of God will be teaching us the Word of God, inspiring us through the Word of God.
Na huyu mtumishi wa Mungu atakuwa anatufundisha neno la Mungu ambalo litahuisha nafsi zetu kupitia neno la Mungu.
And I want to invite all of you that are watching us, wherever you're watching us from.
Tunataka tuwakaribishe wote mahali popote ambapo mnatufuatilia na kututazama.
You are right here in Shinyanga region.
Pengine upo hapa Shinyanga, ndani ya mkoa wa Shinyanga.
You could be in Kahama.
Pengine unawezekana upo Kahama au upo Mwanza
You could be in Mwanza. You could be maybe in Bukoba region.
au upo mkoa wa Kagera, Bukoba,
You could be maybe in Singida area.
unaweza ukawa uko Singida.
Wherever you're watching us from, as long as you can come,
Mahali popote ambapo unatutazama, ukiweza kuja njoo, tunakukaribisha.
you are most welcome. And the Lord is going to bless you.
Mungu anakwenda kukubariki.
As right now, as I talk, our team is already in the region doing the work of the ministry.
Ninavyozungumza hivi, timu yetu tayari imeshafika kwenye huu mkoa na tayari inafanya umisheni.
Doing the work of ministry in different regions, in different centers, praying for people and delivering the word of God to those who are in those areas.
Timu yetu tayari imeshafika hapa kwenye ndani ya mkoa wa Shinyanga na inafanya huduma za uinjilisti, inafikia watu, naombea watu na kufungua watu.
And we have seen the Lord already changing people's lives.
Na tumemwona Mungu akigeuza na kubadilisha maisha ya watu.
We are seeing people getting healed.
Tunaona watu wakipona.
We are seeing people getting delivered.
Tumeona watu wakifunguliwa.
And the Lord is changing lives.
Na Mungu anabadilisha maisha ya watu.
And want to call upon you, wherever you are.
Kwa hiyo tunakualika na kukuita mahali popote ulipo.
Just don't miss.
Usipange kukosa.
Plan to come.
Panga kuja.
Just begin to save some money.
Unaweza ukaanza kuweka akiba kwa ajili ya nauli.
And if you have friends in Shinyanga town, tell them that you are coming to be part of this great crusade.
Kama una rafiki yako hapa Shinyanga, waambie kwamba unataka na wewe kuja huyu uwe sehemu ya mkutano huu mkubwa.
And God is going to bless your life.
Na Mungu anakwenda kubariki maisha yako.
I want you to know this, friends,
Nataka ufahamu hiki rafiki yangu.
that this God we are talking about is still a living God.
Huyu Mungu tunayemzungumzia ni Mungu aliye hai.
We have seen him working mightily.
Tumemuona akitenda makuu.
I want you to know that we've been in different parts of the world.
Nataka nikuambie kwamba tumekuwa kwenye nchi mbalimbali za ulimwenguni kote.
We have gone to America doing this work.
Tumekuwa Marekani tukiwa tunafanya hii kazi.
We've been in Pakistan.
Tumekuwa Pakistani tukifanya hii huduma.
We've been in Ukraine.
Tumekuwa Ukraine tukifanya hii huduma.
We've been in India.
Tumekuwa India tukifanya huduma hii.
We've been in Africa here in so many parts of Africa.
Lakini tumekuwa sehemu mbalimbali za Afrika hapa tukifanya huduma.
And we have seen the Lord changing people's lives.
Na tumemwona Mungu akigeuza na kubadilisha maisha ya watu.
We've seen Jesus raising people from darkness.
Tumeona Mungu akiinua watu kutoka gizani.
We've seen the Lord Jesus Christ healing divers of sicknesses.
Tumeona Mungu akiponya magonjwa ya kila aina.
And we trust and believe that this is going to be the time for Shinyanga people.
Na tunategemea na kuamini hii utakuwa ni muda kwa ajili ya wakazi wa Shinyanga.
Because the Bible tells us that Jesus Christ is the same yesterday,
Kwa sababu Biblia inatuambia kwamba Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele.
today, and forever. The way he used to walk on water and performing miracles,
Jinsi alivyokuwa anatembea juu ya maji na kutenda miujiza, akifungua macho ya vipofu, akifufua wafu, hajabadilika.
opening the blind eyes, raising the dead, he has not changed. He is still the same God.
Bado ni Mungu yule yule.
He is still the same miracle working Jesus.
Ni Mungu yule yule mtenda miujiza.
He is still alive.
Bado yuko hai.
He is still on the throne.
Bado yuko kwenye kiti cha enzi na anakwenda kufanya miujiza mikuu.
And is going to perform great miracles. If you are sick, we want to invite you.
Kama wewe ni mgonjwa tunakukaribisha.
If you've been bewitched, we want to invite you.
Kama umerogwa tunakukaribisha.
In no matter situation you are in,
Haijalishi kitu fulani ambacho unapitia,
you are invited in this mega miracle gospel crusade.
unakaribishwa kwenye mkutano huu mkubwa wa sherehe ya miujiza, na Mungu anakwenda kubariki maisha yako.
And the Lord is going to bless your life. Your life will never be the same again.
Maisha yako hayatabaki kama yalivyo, na Mungu anakwenda kugusa maisha yako kabisa.
And the Lord is going to touch your life. Now, among many things we're going to be doing,
Miongoni mwa vitu vingi ambavyo tutakuwa tunavifanya,
we will also reach out to young people in schools.
tutawafikia pia vijana mashuleni.
And want to thank God for the leadership of the education offices here in Shinyanga.
Tunashukuru kwa ajili ya idara ya elimu na sekta ya elimu hapa Shinyanga.
We'll be going to schools again
Tutakuwa tunatembelea mashule pia
to encourage our young people
kuwafariji na kuwatia moyo vijana,
and to tell them that they have a future to live.
kuambia kwamba wanayo maisha ya baadaye ambao wanaweza akaishi maisha mazuri baadaye.
They have the dreams for tomorrow.
Wanazo ndoto kwa ajili ya kesho.
And we're taking this good news to them as well.
Na tunawapelekea hizi habari njema pia kwao,
Encouraging our children to get off from drug abuse
tukiwahamasisha vijana wetu na wanafunzi watoke kwenye kutumia madawa ya kulevya, wabaki mashuleni
and to stay in school and to avoid pregnancies in young girls
na waepuke mimba za utotoni kwa mabinti,
and follow up their dreams
na waendelee kufuata ndoto zao.
for them to be as we wind up in Jesus' mighty name.
Misha. Tukiwa tunahitimisha katika jina la Yesu.
Father, I want to thank you.
Baba, tunataka tukushukuru.
We thank you for that woman.
Asante kwa ajili ya mama huyu.
And we thank you for that man.
Asante kwa ajili ya baba huyu.
We thank you for that man and woman, old and young.
Asante kwa ajili ya mama huyu na baba huyu, mzee na kijana.
We thank you for that businesswoman, that businessman that is watching us.
Asante kwa huyu mama mfanyabiashara na huyu baba mfanyabiashara ambaye anatutazama.
We thank you for everybody that is watching us on Star TV.
Tunakushukuru kwa kila mmoja anayetufuatilia na kutazama kupitia Star TV.
They are going through different needs and different Situations.
Wana mahitaji mbalimbali na wanapitia kwenye mambo mbalimbali.
Lord, you are not limited by the distance.
Mungu, wewe huzuiliwi na umbali.
And I want to pray for them right now.
Ninawaombea e Bwana, kama neno lako linavyotuambia,
As your word tells us, Lord, the Lord will meet us at the point of our needs, according to his riches and glory by Christ Jesus.
Mungu atakutana na uhitaji wetu kutokana na utajiri wake katika Kristo Yesu.
I pray for them right now that you meet their needs.
Ninawaombea kuanzia sasa e Bwana, ukutane na mahitaji yao, uguse miili yao ambayo ni magonjwa, uwaponye kutoka kwenye magonjwa yote, vunja laana maskini na uwaponye kutoka kwenye kila aina katika jina la Yesu Kristo.
You will touch their body that are sick. Raise them from every sickness. Break the chains of poverty and lack. Deliver them from every debts that are going through. In the name of Jesus Christ, I pray for your body to be healed right now.
Ninaomba mwili wako uponye sasa.
If you are sick, be healed and be delivered from that situation.
Kama ni mgonjwa upone na ufunguliwe kutoka kwenye hiyo hali.
I release a miracle into your life.
Naachilia muujiza kwenye maisha yako.
I release a miracle into your house.
Naachia muujiza juu ya nyumba yako.
I release a miracle into your business.
Naachilia muujiza kwenye biashara zako.
I release a miracle into your marriage.
Naachia muujiza kwenye ndoa yako.
Your marriage to be restored and your life to be changed.
Ndoa yako irejeshwe tena na maisha yako yabadilishwe.
Receive your miracle now.
Pokea muujiza wako sasa.
Thank you, Father.
Asante Baba Yesu, kwa sababu tukiomba unasikia maombi yetu na unajibu maombi yetu.
When we pray, you hear our prayers and you answer our prayers. And I believe somebody watching us right now, you are touching their lives and you are healing their bodies and you are setting their lives free and you are releasing a blessing into whatever they are doing.
Na ninaamini mtu anayetazama sasa na unayagusa maisha yao sasa, na unaponya miili yao, na unayafungua kabisa maisha yao, na unaachilia baraka zako kwenye kila kitu ambacho wanakifanya.
Thank you, Lord.
Asante Bwana, katika jina la Yesu Kristo tunaomba.
In Jesus' name we pray. Amen. God bless you.
Amina. Mungu akubariki.
And see you March 12th up to 15th of March.
Tuonane tarehe 12 mpaka 15 ya mwezi wa 3.
Shalom. In case you want to get more information concerning this crusade,
Kwa taarifa zaidi zinazohusiana na mkutano huu,
we would like to give you our contacts
tungependa tukupe mawasiliano yetu
where you will call and they'll give you the details of this Miracle Gospel Celebration.
ambapo unaweza ukatupigia tukakupatia taarifa zaidi kwa habari ya mkutano wetu.
You can call this number, is our General Secretary for CPCT here, Shinyanga Municipality.
Unaweza ukampigia mtu huyu ambaye ndiye katibu mkuu wa maandalizi ya mkutano huu, lakini pia ni katibu wa CPCT wilaya.
Let me ask my brother to get to you these contacts.
Acha niwasomee namba hizo sasa. Ni 07 53 03 68 67. Nitarudia tena. Ni 07 53 03 68 67. Unaweza ukatupigia kwa kupata taarifa zaidi kuhusiana na huu mkutano. Mungu wa mbinguni awabariki, atubariki sote pia.
Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi. Njoo pamoja tumshangilie Mungu,